Kwa kweli nashukuru kuja vano nja njifunze mambo kiasi ya matatu ambayo kwangu mie ni muhimu. Kwanza katika ukulima wangu, hebu napiga tuta moja kwa kupanda mstari mmoja drip moja. Lakini mbata utaalamu kwamba unaweza kutenda tuta moja ukapanda kwa drip mbili. Mbata utaalamu kwamba hakuna hitaji ya majani kuyapurura kwa sababu kuna watungule kuzitenda ziwe zivwe kabla ya wakati.
Kwa kweli leo nimefarijika sana sana sana, nimefurahi kwa sababu nimefarijika kuliona kilimo cha nini tangawizi. Kilimo cha tangawizi kimenifurahisha sana kwa sababu nilikuwa na hamu nazo tangawizi, nizijue zinalimwaje, zinavunwa vipi na zina muda gani mpaka unapata kuvuna tangawizi.
Nilichojifunza kwenye mitungule, jinsi wanavyopanda vile na jinsi ilivyo pale, kidogo nimejifunza kitu. Na kilichonifanya nijifunze ni ile kupanda mitungule miwili miwili, kwa sababu zaidi mimi nikipanda napanda mmoja, najua nipande mmoja mmoja, lakini ile miwili miwili naona imenibadilisha kimawazo nilipoiona.
Mazao ninayolima ni tungule, pilipili boga, pilipili ya kuwasha, mazukini, papai. Kutokezea na siku nyingine nikapanda sweet melon. Kilimo hichi kina changamoto kwa aina mbili. Kwanza soko, pili hawa wadudu wanaitwa kantangaze, ambao kwa wadudu hao kwa mtu alokuwa hakufanya research vizuri wanaweza wakamshinda, lakini si alhamdulillah hata hapa tulipo tumeona wameingia kidogo hapa wiki iliyopita. Tumepiga dawa na hivi tunavyozungumza sasa hivi hatuoni hata mmoja. Mimi kuhusu kantangaze na washauri serikali, hasa wataalamu, wafanye mashirikiano na sisi ambao kwa tuna uzoefu wa hichi kilimo ili tuweze kuwaangamiza na kuokoa wakulima wadogo wadogo. Kwa sababu kwa mfano kama mimi wakinipiga hapa, shamba jingine ninalo sitoweza kuendesha vizuri, lakini kwa bado naingia. Lakini kuna wenzetu wengine shamba lao ndo kama ili hapa tu, wakishambuliwa inakuwa hao watu washakufa kabisa kabisa. Kwa hivyo serikali, na wala si kazi kubwa sana kama wakiamua, wakishirikiana na sisi tunaweza tukamuondoa kantangaze ndani ya miezi 6 ikawa historia hapa Zanzibar.
Kabla ya kuwapatia wananchi mikopo, tunawapa mafunzo ya awali tunaita pre-loan training kwa ajili ya kuweza kusimamia usimamizi wa kifedha, njia bora za kilimo na kuweza kujifunza kwa wenzao walionufaika ili kujenga wigo na kutatua changamoto zao ambapo zinawakabili kipindi cha uzalishaji, ili kuzalisha kilimo kilicho bora na mazao yaliyo bora ili kuweza kulikabili soko.